Barabara hiyo bado imekuwa na mateso makubwa kwa Watanzania kuhusiana na mabasi. Mabasi yaliyokuwepo awali yalikuwa ni karibu 200, lakini mpaka sasa yanayofanya kazi ya karibu 60 na ambayo yanaendeshwa na mtoa huduma ambaye anaitwa UDART. Kwa ujumla ni kwamba performance bado haijawa nzuri sana kwa Watanzania kiasi kwamba kumekuwa kuna malalamiko makubwa. Sasa kilio hiki kimepokelewa kwa mikono miwili kama ambavyo Watanzania wenyewe wamekuwa kilia. Kilichofanyika sasa ni kwamba DART na TAMISEMI kwa ujumla wameanzisha utaratibu mzuri sana ambao ni utaratibu wa kiushindani katika kutoa huduma kwenye miundombinu ya DART. Kwa lugha nyepesi, barabara hii ambayo nimeitaja kwa awamu ya kwanza, leo ukiangalia na mabasi machache, lakini tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Transdar. Na huyu Transdar kwa sasa anatakiwa kuingiza mabasi 177 mapya. Na hivi ninavyozungumza amepewa muda mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 2025 mabasi yake yanatakiwa tayari yawe barabarani na Watanzania wanayapanda na kuondoa adha ambazo zipo sasa. Lakini kuna barabara ya awamu ya pili, ndugu zangu waandishi wa habari, ambayo hii awamu ya pili ya barabara hii ni ile barabara ambayo inatoka katikati ya jiji hadi Mbagala rangi tatu kupitia barabara ya Sokoine, mtaa Gerezani, mtaa Bandari na Kilwa, na pia ina tawi inalotoka JKT Mgulani kupitia barabara ya Chang'ombe na barabara Kawawa Kusini hadi makutano ya barabara ya Kawawa na Morogoro eneo la Magomeni. Barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, ina kilomita 20.3. Lakini zaidi pia kama mnakumbuka vizuri, pale Kigogo sasa hivi kuna ujenzi wa daraja kubwa ambalo linajengwa na kampuni ya Kings. Daraja hili linajengwa chini ya TANROADS ili kuweza kuunganisha hiyo miundombinu vizuri. Mradi huu mpaka kukamilika kwake kabisa utakuwa si chini ya bilioni 369.6, kwa maana kipande kilichosalia ni kile kipande kidogo sana, lakini barabara kwa ujumla imekamilika. Sasa kwenye barabara hii mpaka muda huu, ndugu zangu waandishi wa habari, haina mabasi. DART pamoja na wizara kwa ujumla wamepata au tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Moffat. Moffat hivi ninavyozungumza anatakiwa kuleta mabasi 200 kwenye barabara hiyo, magari yenye mita 18, magari marefu, magari ambayo yatatumika kubebea abiria. Lakini hivi ninavyozungumza, mtendaji mkuu wa DART kwenye moja ya clips ambazo mmeziona akiwa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Moffat wakiwa nchini China, tayari kuna mabasi 99 ambayo yamekwisha pakiwa, mabasi ambayo yatatumia mfumo wa CNG kama mfumo wa gesi katika mabasi haya. Na mabasi hayo 99 tunategemea yao yamefika hapa tarehe 15 ya mwezi wa 8, na kwa mantiki hiyo maximum mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 magari haya yatakuwa tayari yamekwishaanza kufanya kazi kwa njia hii ya Mbagala, na tayari wananchi na adha nyingi zitakuwa zimekwisha pungua kwa kiasi kikubwa sana.